Kwa nini nishati safi? Kwa sababu ya mambo kadhaa. Swala la kwanza ni afya zetu sisi. Sisi ndo tunapika jamani. Lazima kina mama tuangalie namna gani ya kutunza maisha yetu yawe na siku nyingi mbele. Sasa kingine ambacho tumekumbana nacho, mimi natembea sana vijijini, nimetokea vijijini, nimekulia kijijini. Tumekumbana na watoto ambao wanatembea muda mrefu kwenda kuchukua kuni. Lakini kumbukeni hawa ni watoto wetu ambao kesho na kesho kutwa taifa inahitaji wapate elimu waweze kusaidia nchi yao. Lakini hawa watoto wakishapata nishati ambayo ni safi, baadaye ya kwenda kutafuta kuni, inawezekana ukamfundisha kazi za mikono pale nyumbani za kumsaidia za kiuchumi, lakini pia yule mtoto akapata muda wa kujisomea. Akina mama wengi tumekuwa hatujishughulishi na shughuli za kiuchumi kwa sababu ya majukumu ya nini? Ya nyumbani. Na jukumu gumu kuliko yote ni jukumu la kupikia nini? Familia. Lakini ukishakuwa na nishati safi huhitaji kukimbizana. Unaweza kuwa na genge la nyanya, muda fulani ukafika, ukarudi nyumbani ukawasha gesi ukapika. Nyumbani kuna amani na biashara yako inafanyaje? Inakwenda. Lakini katika mikoa hii Shinyanga, Simiyu, kuna akina bibi wanauawa. Unasikia, oh, karoga mtoto wangu, macho yake mekundu. Akina mama wale walikuwa wanapikia vinyesi vya ng'ombe vilivyokauka kwa sababu ya kukosa nini? Nishati safi. Sasa leo hii mimi macho yangu yanakuwa mekundu tena nakuwa mchawi. Toka miaka yote hiyo Mungu amenipa uhai, miaka 60, miaka 70, kwa sababu sisi tulioko humu ndani ni wazee wa tarajiwa. Mimi nitazeeka na wote walioko ndani tutazeeka. Je, huo ndo utaratibu wa kuwaenzi wazee wetu? Wamefanya mambo mangapi katika nchi hii? Kwa hiyo tutambue kwamba ni hizi hizi nishati zimefanya bibi zetu wanakuwa na macho mekundu, mwisho wa siku wanauawa, wanaanza kutungiwa na mambo mengine ambayo hayafurahishi. Ni bahati mbaya hamwezi kuona. Ningeweza kuwaonyesha vifo mbalimbali watu wanavyolia hapo. Wazazi wao wameuawa, mama zao wameuawa kwa sababu tu ametumia nishati ambayo sio salama. Kwa hiyo haya mambo ya kukosa elimu na kupelekea kuua watu bila sababu zozote za msingi, naomba tuyaache. Tuwasaidie mama zetu kutumia nishati safi na salama. Ndio maana nimesema wakina baba walioko humu mmewapigia makofi, wamenifurahisha sana. Kwa sababu tunahitaji wakina baba wa kutuunga mkono katika hili. Ukiweka kibubu ukafikisha 5,000 na yeye akikupa 15,000, jamani, si tayari umeshajaza mtungi? Na hicho ndo tunachokitaka sisi. Afya zetu kwanza ni muhimu, kwa sababu kuna vifo vingi, akina mama, watoto wetu ambao tunakaa nao jikoni wakati tunapika, wanavuta ule moshi. Mtoto afi leo lakini anapata madhara toka akiwa mdogo. Huo ndo ukweli akina mama. Lakini lingine ni masuala ya kikatili. Kuna watu wanapigwa kwenye ndoa kwa sababu chakula kimechelewa kuiva. Lakini saa nyingine labda kuni zilikuwa mbichi, lakini pia akachelewa kuzipata. Kwa hiyo sasa haya mambo yapo. Kama wewe uyapati, kuna watu wanapitia wakati mgumu. Kwa hiyo akina mama tuwasaidie kwa namna hiyo. Lakini pia tunalo swala zima la uharibifu wa vyanzo vya maji. Mabadiliko ya tabia nchi haya ni kwa sababu tunakata miti. Kukata miti ekari 470,000 kwa mwaka mmoja nchini kwetu sio kitu kizuri kabisa. Tukikata 470,000 kwa mwaka tunapanda miti mingapi? Nyie ni shahidi, mnaenda kupasua kuni huko. Ukishapasua ile kuni mnadondosha ule mti, mnapanda miti kweli? Na watoto wetu ambao sasa ndo kwanza wanaanza kliniki, wana miezi miwili mitatu, watapikia nini baadaye? Kwa hiyo ndio maana serikali ikasema twende tuhamasishe matumizi ya nishati safi, tutunze mazingira yetu. Wanasema ukitunza mazingira nayo yatafanyaje? Yatakutunza.
Sisi tunategemea sana maji, na maji kwa sehemu kubwa sana ni yale ya asili. Sasa vyanzo vingi vya maji vimeharibiwa kwa sababu tayari maeneo yake yameshaharibiwa. Hizi changamoto zote ndizo zilizomgusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema hawezi kuacha nchi ikaenda hivyo, hawezi kuacha wananchi wake wakabaki katika hali ya shida namna hiyo, lazima atafute ufumbuzi, na ufumbuzi pekee ni matumizi ya nishati sahihi katika kupikia na kuendesha shughuli zetu za kila siku. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais akaja na mpango huu wa kuhakikisha kwamba anagawa gesi kwa wananchi wote nchi nzima.
Na Bukombe ikiwa ni sehemu ya utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo sisi leo tunaingia katika mpango huu wa kupata mitungi ya gesi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, mpango huu utakwenda kuwagusa wananchi wote. Wapo watakaopata awamu ya kwanza, lakini wapo watapata awamu ya pili, lakini tusipomaliza wote hata awamu ya tatu itakuja. Hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, mpaka wote tuweze kufikiwa. Ninawaomba tunapokwenda kupokea mitungi hii ya gesi iwe ni ishara ya kufanya mabadiliko katika matumizi yetu ya nishati ya kupikia. Tusipokee mitungi ya gesi leo alafu kesho tunaingia msituni tena kwenda kutafuta kuni. Tunapopata mitungi ya gesi, maana yake tunakwenda kubadilika, tunakwenda kutumia gesi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.